Aliyachukua magonjwa yetu na kuyatwaa na kutwaa udhaifu wetu. Aliyachukua magonjwa, alitwaa udhaifu wetu. Sasa mimi nani bishana Biblia? Biblia inasema aliyachukua, aliyatwaa. Mimi nianze kusema ni kweli, lakini unajua mimi ni kama watoto wadogo. Mimi nimeshajua ili ufaidike na ufalme wa Mungu unapaswa kuweka akili zako mfukoni. Unapaswa kuwa kama mtoto mdogo. Yesu anasema msipoongoka na kuwa kama watoto wadogo, hamtaingia katika ufalme wa Mungu na hamtaurithi ufalme wa Mungu. Ukitaka kufaidi chochote kutoka kwa Yesu, uwe kama mtoto mdogo. Akikwambia nenda, nimekupaka tope za uso, nenda kanawe Siloamu. Wewe usiseme Yesu, mbona ni tope? Mimi nafikiri utanipa macho hata ya mbuzi au ya mbwa yabadilike kuwa ya mtu. Ukianza kuleta logic unabaki kipofu. Yesu anakuja kwako anakuambia jitwike godoro lako uende, wakati hata kuinuka uwezi. Ukisema Yesu Bwana wewe niponye kwanza alafu nijitwike godoro, uponi. Yesu anaweza akaja akasema una mkono umepooza, umekunjamana. Alafu anasema inua mkono wako huo uliopooza. Unainua mkono upi wakati hata kuweza kuinua hakuna uwezekano? Kwa hiyo unapaswa kuwa kichaa, alafu mkono utanyoka juu kwa juu. Yesu anakuambia, anawaambia wale wakoma 10, nenda ukajionyeshe kwa kuhani na mtoe sadaka kwa kupona. Wakatoa sadaka kwa kupona wakati bado wanaumwa. Maandiko yanasema walipokuwa njiani wakitii lile neno, muujiza ukafanyaje? Ukatokea, wakajishangaa wamepona. Mmoja akarudi kushuhudia. Yesu alitarajia kwamba hilo litatokea, akasema si walipona 10, wale 9 wako wapi? Aya, tuende kwenye mifano mingine nikuoneshe kwamba neno la Mungu alihitaji debate, alihitaji usomi, alihitaji theolojia, linahitaji ulichukue kama lilivyo. Yesu alikwenda kwenye kaburi la Lazaro, Yohana 11 mstari wa 40 hadi 44. Alipofika akaambiwa Lazaro ananuka, ni siku ya 4, hadi sisi wenyewe tunampenda tumesharidhika, tumekubali kwamba utamfufua siku ya mwisho. Yesu akasema liondoeni jiwe. Maandiko yanasema wakaliondoa. Wao wakafanya kazi yao ya kufanya nini? Ya kuondoa jiwe, kutii neno. Alafu Yesu akafanya sehemu yake anayojua yeye ya Lazaro njoo. Basi. Muujiza ukatokea au haukutokea? Ulitokea. Simple. Sasa maandiko yakisema mwenyewe aliyachukua magonjwa yetu, ukianza kujifanya mjuaji, ujaribu kutafuta njia ya kuelezea kinyume na ilivyoandikwa. Jaribu kutafuta logic. Unajua aliyachukua, lakini sasa unaweza ukayapata tena. Unaweza kufanya kama kanda inayoliwa, zile kanda za zamani za kuzungusha hivi. Utoboi. Neno la Mungu linahitaji ulichukue kama mtoto mdogo. Mungu akisema hii ni A, hata kama wewe unaona ni V, ni A. Anajua kwa nini anasema hivyo. Kwa hiyo maandiko yameniambia Yesu alichukua magonjwa yetu na alitwaa udhaifu wetu. Sasa kama alitwaa, mimi ni nani nimnyang'anye? Mimi ni nani nibishane naye kwamba Yesu acha masiara wewe, COVID ipo itaniua, malaria, TB, ukimwi, kansa, wewe hujafa hujaumbika. Wanaumwa maskofu, wanaumwa mitume, aliumwa hadi Epafrodito akawa hatarini kufa. Ninajua anachojua. Ninajua alikuwa anajua nini ambacho mimi najua. Enzi hizo hata Biblia iliyokamilika kama hii hakuna. Halafu nakuja kunifananisha na Epafrodito au Timotheo. Hapa patakuwa na shida. Kwa sababu mojawapo Agano Jipya linatuonyesha kabisa Yesu aliyatoa magonjwa. Agano la Kale hakuna mahali panasema Mungu akasema nimeyatoa magonjwa, hakuna. Magonjwa yalikuwa yanaendelea kutamba mpaka Yesu alipokuja. Mwingine atasema hilo andiko moja halitoshi. Halitoshi, wewe kama nani unakataa? Haya, halitoshi. Nikupe jingine. Utaamini hewe Tomaso. Haya. Andiko lingine wa Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Petro wa kwanza 2:24. Yeye mwenyewe, nani huyo? Yesu. Alichukua dhambi zetu mwilini mwake juu ya mti, ili tukiwa hai katika mambo ya haki, tuwe wafu kwa mambo ya dhambi. Aliyechukua dhambi ili kutuwezesha sisi tuwe wafu kwenye dhambi, ndo aliyechukua magonjwa ili sisi tuwe wafu kwenye kuumwa.
Itakuwa ni jambo la ajabu wewe unayesema kuumwa ni kawaida, alafu unasema mtu anaweza akashinda dhambi. Utakuwa na akili mbovu mbovu kabisa kuliko zote duniani, kwa sababu unaamini Yesu anaweza kumfanya mtu ashinde dhambi na asitende dhambi. Kila aliyezaliwa na Mungu atendi dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:9-10 au waraka wa kwanza wa Yohana 5:18. Unaamini kila aliyezaliwa na Mungu atendi dhambi. Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Unaamini hayo yote. Lakini ukija kwenye magonjwa ambayo nayo yule yule aliyechukua dhambi ndio yule aliyechukua magonjwa, unasema kwenye dhambi nakubali, inawezekana kabisa. Mtu ambaye alikuwa ni mzinzi akamatiki, akikutana na Yesu anatulizana. Anaweza kukata miaka bila kulala na mtu na hitaji, mwili umetulia. Au anaweza akaoa mke mmoja au akaolewa na mume mmoja na akatulia. Ila kwenye magonjwa tusidanganyane jamani, tuko duniani. Okay, kwenye dhambi tumeshamia mbinguni au? Kwenye dhambi hatuko duniani au? Kwenye dhambi hatuko duniani? Mbona mtu akisema siwezi kutenda dhambi useme ni kiburi? Unasema yes, wokovu umefanya kazi. Sasa yes, kazi ya Yesu imeonekana. Usiwe mjinga unachagua kipande kimoja cha Yesu kingine unatupa. Neno la Mungu lote linapaswa kutumiwa kwa haraka. Ukisema Zaburi 16:3 watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, kadhalika kubali kwamba wenye afya ya kiungu waliochukuliwa magonjwa yao na madhaifu yao na Yesu walioko duniani wanaotawala katika uzima ndio walio bora. Usikatae na hiyo. Haya. Tupaswa kufanya cha kwanza, hakikisha una agano na nani? Na Yesu, umeokoka. Na uchezi na dhambi, unakaa ndani yake, kaeni ndani yake. Kama unatoka toka nje kufuata tu demu, unatoka toka unafuata masturbation, unafuata tu pornography, unaibaiba vitu ofisini huko, unaibaiba unaibaiba vieraera ofisini, unafanya mambo ya ovyo ovyo, mheshimu mume wako, mke wako, lazima utapigwa tu. Sio kasema mbona sisi na sisi tunaamini neno hilo hilo. Umeangalia njia zako rafiki? Njia zako zinahusika sana. Kwenye kitabu cha Zekaria 8 Zekaria sura ya 3, sorry. Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Zekaria 3:1 hadi 8. Kulikuwa na mtu anaitwa kuhani mkuu, askofu mkuu. Jina lake Yoshua. Yoshua kuhani, kuhani mkuu. Yoshua kuhani mkuu alikuwa kuhani mkuu kama ambavyo tunaweza kusema sasa hivi askofu. Askofu wa makanisa ya ABC. Lakini sasa shida yake alikuwa anatumaisha tuasirini tuchafu tuchafu. Maandiko yanasema alikuwa amevaa mavazi machafu. Shetani akasema, wewe hata kama ni askofu sikuogopi. Hata kama ni mchungaji sikuogopi. Hata kama ni mwinjilisti, redioni unakemea dhambi, mtaani unakemea dhambi, mtakufa na uzinzi, huku wewe mwenyewe unatongoza tushirika. Shetani akasema, nitarara na wewe mbele, nitarara na wewe mbele. Nimemkumbuka JPM, nitarara na wewe mbele. Shetani anarara na wewe mbele kama alivyorara mbele na nani? Na Yoshua kuhani. Shetani alikuwa amejipanga ili apate kumvunja vunja vipande. Na malaika wa Bwana akasogea pembeni akasema, acha damu zisinirukie. Yaani hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu na ujanja ujanja, haujanyosha njia, umeokoka hujanyosha njia, shetani akija kupitia COVID, kupitia kansa, kupitia takataka nyingine yote inaitwa ugonjwa wowote, usilete mchezo. Malaika anasema acha nikae pembeni damu zisinirukie. Nyosha njia zako wewe, nyosha njia zako utakufa. Ndio maana Yesu alimwambia yule mgonjwa aliyemponya kwenye Mathayo 5 mstari wa 14, Mathayo 5:14, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Kwa hiyo unakuta mtaji mkubwa wa shetani kumtesa mtu aliyeokoka kwa magonjwa au mtumishi aliyeokoka mpaka akamua na ugonjwa. Mtaji wa kwanza ni ujinga wake. Mtaji wa pili ni ujanja ujanja unaoendelea sirini. Mfano wewe unakusanya hela yote watu wanatoa kwa ajili ya kupeleka injili kwenye mataifa mbalimbali, alafu wewe unaitunza kwenye akaunti yako, unajengea nyumba, unafanyia nini? Wewe unatarajia nini? Unakufa, unakufa maana wewe ni mwizi kama wezi wengine. Sema wewe ni mwizi nani na kwa ruga. Ndio tofauti. Aya. Kwa hiyo kilichomuokoa Bwana Yoshua kuhani kwenye hiyo Zekaria 3:1-8 ni kwa sababu Mungu alimbadilishia mavazi. Alafu akasema, angalia nimekutakasa na uchafu wako wote, nimekutakasa dhambi zako na uovu wako umeondolewa. Hapo sasa Biblia inasema malaika naye akafanyaje? Akasogea.
Unaona ulinzi wa Mungu unavyoondoka kwenye maisha ya watu waliokoka. Alafu baada hapo anahalalisha ni kawaida, lazima uumwe. Sasa wewe unasema umeokoka, una chuki zako za Chadema na CCM moyoni. Wewe ni mtu wa Chadema, unasema CCM nzi wa kijani, CCM wezi tu, ma CCM mafisihemu. Hivi utapona wewe na huo uchungu na hiyo hasira na hicho kisasi kilicho kwenye moyo wako? Siku nyingine tutaingia mtaani tutawaua na sisi, polisi tutachoka tutawaua. Alafu anayeandika hivyo amefanya nini? Ameokoka. Huyu unafikiri ugonjwa umuui huyu? Alijaokoka, liuaji. Sema alijapata fursa. Mwingine ni wa CCM, anasema Chadema wafe tu. Wakiandamana waueni, pigeni polisi waue. Huyo ni mwana CCM huyo aliyeokoka. Alafu anakuja baadaye akiumwa anasema nashindwa kuelewa kwa nini mbona anatoa zaka. Unafikiri zaka inalinda magonjwa? Akili yako mbovu wewe. Ishi maisha matakatifu, tengeneza hali ya moyo wako, tembea na Mungu katika usafi, hacha ujanja ujanja. Alafu utaenjoy afya ya kiungu. Haya, tuendelee. Hapo nimekupata vizuri. Mwingine ni shabiki wa Yanga au wa Simba. Wa Simba, nyie mautoporo, nyie nyani, nyani FC. Yaani kwa unaweza kufika tu ukaita wenzako nyani, utopolo. Sijui nini. Mimi na declare interest, mimi ni shabiki wa Simba na usioni shida. Ila siwezi kusema utoporo. Vyura. Naonaga huko mtandaoni watu wanasema mimi siwezi. Yanga ni Yanga na Simba ni Simba. Sio mkia, sio uterembwe, sijui nini tena. Hivyo na mengine mengi. Mimi siwezi kutumia majina kwa sababu nina discipline. Najua nguvu ya maneno yangu na naelewa namna ambavyo naweza kufungua mlango kwa shetani. Wewe je? Wewe je? Wewe shabiki wa Wema uliyeokoka. Shabiki wa Diamond ambaye unapenda namna anavyojituma. Shabiki wa Diamond. Nicheke meno 32 yote yaonekane kwenye kamera. Shabiki wa Diamond nasema najifunza namna alivyo mpambanaji. Utakuisha wewe. Wewe si wa dunia hii. Umeanza kuona wapi ambako unavuja. Rekebisha. Haya. Haya sasa. Lakini kama